Jumapili iliyopita ile ingine tena nimealikwa na wacha Mungu apokee utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Kristo kila hali inabadilika. Haleluya. Tutajifunza kuhusu Bartimayo mwana wa Tomaso. Haleluya. Na tuangalie Lazaro na pia tutakuja kuangalia Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo mwana wa Tomaso alikuwa ni kipofu. Haleluya. Alizaliwa akiwa kipofu, alikuwa ombaomba, alikuwa anavalia mavazi machafu yaliyorarukararuka, alikuwa anakaa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanapita na anaomba, wanampeako mashilingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ati alikuwa ametenda dhambi ama wazazi wake walitenda dhambi ndio sababu akawa kipofu. Haleluya. Hivyo hivyo sisi wengi wetu kutana na Kristo kila hali inabadilika. Vile Bartimayo mwana wa Tomaso alivyokutana na Kristo hiyo siku na akapata kuona, hivyo hivyo sisi tutapata kuona baada ya haya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Nitasomewa Mathayo 18:18.
Nitasoma Mathayo Mtakatifu mlango wa 18 mstari wa 18 inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayo yafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayo yafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Kwenda mpaka 20.
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chochote tutakifunga hapa duniani kitafungwa mbinguni, na chochote kitafunguliwa duniani mbinguni pia kitafunguliwa. Tena nawaambieni, ikiwa wawili kati yenu wataunganika hapa duniani kuguza chochote waombacho, itafanyika kwao kwa sababu ya Baba aliye mbinguni. Popote wawili watatu wakusanyikapo kwa jina la Bwana, Mungu yu katikati yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata tu popote wawili wakusanyikapo, kama Mungu hayuko, lazima adui akue katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa inatupasa sisi kama walokole, wacha tukusanyike kwa sababu ya Bwana. Tukusanyike hata kama tuko saloon, hata kama tuko kwa chama. Tuanze na Mungu katika kila jambo, hata tunapokuja katika ushirika. Haleluya. Tunapoenda katika home cells, wacha tuanze na Mungu. Tunapokusanyika bila Bwana, bila kulitaja jina la Bwana, tutakaribisha adui. Ndiposa nimekuja kukuambia kwamba tukusanyike kwa sababu ya Bwana. Tunaomba ile siku ambayo ni samaki, lakini kama ni mboga tunaacha Mungu. Wacha tuunganike kwa sababu ya Bwana, na yeye anaenda kutusaidia. Hata unapokuwa shuleni, mtumishi wa Mungu, hata unapokuwa katika kazi yako, anza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtangulize Bwana kwa kila kitu, na yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakataa kutanguliza Bwana, utakuja kukaribisha adui, na wakati adui anakaribishwa, atakuja kufanya madhara katika maisha yako, katika maisha ya ndoa yako, watoto wako. Hapa ni kuwa kuunganika kwa sababu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile tuko hapa, nimeona ibada tumeanza kwa maombi, tumemkaribisha Kristo Yesu, na inakuwa ya faida, inakuwa ya baraka, inakuwa ya kufunguliwa kwa sababu tumeanza na Bwana. Nimekuja kukuambia kwamba lolote uanzishapo, hata kama ni msingi wa nyumba, anza na Yesu. Hata kama ni shamba umenunua, anza na Bwana ili akuwezeshe ukajenge. Hata kama ni kazi umeita interview, anza na Yesu.
Kufungulia milango na hiyo kazi itakuwa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho umepokea kwa madhabahu, kilete madhabahuni, kiombewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usipokee hapa madhabahuni na unakipeleka kule nje, unakipeleka kusherekea kwa baa, unaenda kusherekea huko kwa mataifa. Hakitakaa. Kilichotolewa madhabahuni kinalindwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunapata ya kwamba Mark 10:46 to 52, tunapata ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alikuwa ameketi hapo nje na akasikia Yesu akipita. Na wakati Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anatembeanga na watu wengi, hakukuwa anatembea tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wakati mtumishi wa Mungu hata anatembea, kama huu mkutano ambao umekuwa hapa, tunaacha tu anang'ang'ana peke yake. Hakuna mtu anataka kuandamana na yeye. Wacha tu pastor avifanye venye alivianza, wacha tu avimalize. Tunafaa tumshike mkono, tunafaa tukamwombee. Vile Musa wakati Israeli walikuwa wanapigana na Wafilisti, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anashikwa mikono, mikono ikichoka mwingine anainua huu mkono, mwingine anainua huu mkono, na Israeli inapata ushindi. Hivyo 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 yatupasa wakati mtumishi wa Mungu amesimama, kanisa limshike mkono, wengine washike huku hali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia kwa Yesu makofi. Mitume hawakumwacha Yesu akaenda peke yake, walikuwa wanaenda na yeye. Kuwe kunanyesha, wako na yeye. Jua inawaka, mitume wako na Kristo Yesu. So wakati walikuwa wanapita, Bwana Yesu asifiwe, wakakutana na Bartimayo mwana wa Tomaso ambaye alikuwa amelemewa, alikuwa na upofu, hakukuwa na uwezo wa kuona, alikuwa mchafu, mavazi yake yameraruka, alikuwa ni mtu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akiomba tu. Natumai hiyo siku Bartimayo alijua leo ako na soko, kwa sababu alisikia nyayo ya miguu wengi wakipita, akajua leo lazima ataomba pesa mingi sana, lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akauliza ni nini kinaendelea, akaambiwa ni Kristo mwana wa Daudi anapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akataka kujua ni nani, na wakamwambia, na akasema ya kwamba akaanza kuita jina la Yesu, akaliita, akapaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi. Katika shida, wakati tumelemewa, tuko katika ufungwa, tuko katika upofu, tumetengwa, tumesemwa, tumeachwa, tumetengwa na jamii, tumetengwa na wazee wetu, tumetengwa na community, tumetengwa na wake wetu, utafanya nini? Paza sauti yako, mwite Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke dada yangu, usione umesahaulika, usione umeachwa, usione umelemewa, ukasema nimefika mwisho. Haujafika mwisho. Wewe paza sauti yako, liite jina la Yesu na yeye atakusikia, vile alivyomsikia Bartimayo wakati alisema Yesu mwana wa Daudi. Na Yesu akasimama kwa kutajwa tu jina lake. Aliposimama akauliza, huyo ni nani? Mitume wakamwambia, huyo ni Bartimayo mwana wa Tomaso. Mitume wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba Lazaro ni kipofu kwa sababu wazazi wake walitenda dhambi, ama Bartimayo mwenyewe alitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwa hivyo. Yesu akamwambia hapana, hata wazazi wake hawakutenda dhambi, wala yeye hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati adui anaona unaenda kuwa mtu mzuri, unaenda kuwa mtu wa maajabu, unaenda kuwa mkubwa, unaenda kuwa mnene, unaenda kuwa muhogo, adui usimama, utufunga kwa upofu, utufunga kwa nyororo, ili tusione mbele, ili tusiendelee mbele. Nimekuja kwa jina la Bwana kuwatangazia kwamba wakati uko na upofu wote, wakati 46 inasema kwamba Mathayo 10:46 amepungukiwa, alikuwa na ulemavu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi, hakuwa na shaka, alingoja hii nafasi, alimlilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alijua Yesu ni mkombozi kwa mapungufu yake. Unaweza ukawa hapa, Bwana Yesu asifiwe, uko na mapungufu fulani kama Bartimayo mwana wa Tomaso. Nimekuja kukuambia kwamba wacha kuchoka, wacha kulilia watu, wacha kutembea huko na huko ukitafuta msaada. Msaada wa mwanadamu iko na mwisho. Wewe mlilie Yesu, wewe muite Yesu, wewe mtafute Yesu kwa magoti, mtafute Yesu kwa maombi, mtafute Yesu kwa neno lake, yeye atapatikana. Biblia inasema ya kwamba anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii hakika watamuona. Dada, tafuta Yesu, wachana na midunga, wachana na misala, wachana na maembe, tafuta Yesu, yeye atakushikilia, yeye atakukomboa, yeye atakusimamisha, yeye atakuinua, yeye atakuongoza, atakuelekeza kwa njia ya msalaba.
Amen. Amen.
Kwa njia ya msalaba kuna kubarikiwa, kwa njia ya msalaba kuna kufunguliwa, kwa njia ya msalaba kuna kuwekwa huru, kuna kufunguliwa kwa pingo, kuna kufunguliwa kwa nyororo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa njia ya msalaba kuna uzima wa milele. Wasiojua ya msalaba, wasiojua njia ya msalaba kwao ni upuzi na upumbavu. Sisi tunaelewa njia ya msalaba ni uzima wa milele. Njia ya msalaba ni tumaini kwa waliopotea. Dada, wacha kubabaika. Dada, wacha mawazo, wacha kulowesha pilo kila usiku. Wewe simama usiku wa manane, muite Yesu, anaenda kukukomboa, anaenda kukushughulikia zaidi hata kuliko huyo mzee wako, anaenda kukusaidia zaidi hata kuliko mke wako. Yeye ni Mungu asiyechelewa na hakawii, anakuja kwa wakati tumuitapo. Yeremia 33:3, naomba nisomee. Alivyoendelea Bartimayo mwana wa Tomaso akapata kuona.
Amen.
Tusomee dada.
Tasoma Yeremia 33 mstari wa 3 inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi katika habari za nyumba za mji huu.
Hiyo tu, ni hiyo tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bartimayo alijua Yesu ndiyo mkombozi. Unaweza ukawa kanisani kwa muda mrefu, lakini haujui Yesu. Unaweza ukawa kanisani, wewe ni kiongozi na hujaokoka. Wacha nikwambie, Bartimayo alikuwa kipofu, lakini alijua huyo ndio Mesaya.
Amen.
Nimekuja kukutangazia kwamba unapokutana na Yesu kila hali inabadilika. Ya kupasa ufunguke macho yako ya kiroho, ukajue kwa Yesu ndiyo Mwokozi na Bwana wa maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wengi walimkemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati anapiga kelele, anyamaze, lakini hakunyamaza. Watakunyamazisha wakati unajitoa kwanza kuosha kanisa, watakunyamazisha. Anajifanya anataka kujiita nani? Sisi tulianza tukawacha, yeye ndiye ataweza. Dada osha, watakunyamazisha. Anataka kujiita nani? Hao ndio wanajua kusimama na mchungaji. Dada fanya sawia vile Roho Mungu anavyokuelekeza. Watajaribu kukusimamisha, watajaribu kukunyamazisha. Unataka kujiita nani? Ati kujiita ombaomba kila siku kutupigia kelele, hata sauti, hata wakikufungia hapa kule nyumbani omba, hata wanapokulaani, hata wanapokunyamazisha, usinyamaze, liite jina la Bwana.
Amen. Amen.
Kama Bartimayo mwana wa Tomaso, Yesu atasikia, Yesu atakuona, Yesu ataamuru akulete.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akasimama wima. Imani yako mpendwa itamsimamisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaamuru wamlete. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio ulikuwa mwamko mpya wa Bartimayo. Dada, saa hii unapotufunguliwa, hata Mimi tu mgeni nitaanza kusema we ni kazi ya my cousin. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitataka kuwa na ushirika na wewe. Wakati Mungu anakutendea, wenye walikuwa wanakucheka wataanza kukukaribia, wataanza kutaka kuwa na urafiki na wewe. Ndiposa nimekuja kukwambia kwamba wewe usichoke, wewe omba tu Mungu. Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuwazia mema. Yeye hajatupangia tusiteseke, ametaka tuishi vizuri na kila mtu anapotoka duniani akaurithi ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jehanamu iliumbiwa mapepo na shetani, haijaumbiwa sisi. Mpendo, usije ukapoteza muda wako kanisani, ukapoteza muda wako duniani, alafu ukuje ukaende jehanamu. Shetani atakuuliza, hata wewe muimbi uko hapa, hata wewe apostle uko hapa, na ulikuwa unatukemea na ulikuwa unasema fire fire fire. Hata wewe muimbi, hata wewe mtoaji unaweza patikana hapa. Nimekuja kukutangazia kwamba tutengeneze njia kama muda ungalipo, ya kwamba Yesu anakuja. Yatupasa tuishi katika ukamilifu, yatupasa tukiri dhambi zetu. Jua lisitwe kama bado umebeba dhambi, jua lisitwe kama bado umekasirika. Wewe mkaribie Yesu na yeye atakutendea. Wewe mkaribie Yesu na yeye atakukomboa, na yeye atakuponya. Ninakuita asubuhi ya leo, vile Yesu alivyosikia kilio cha Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwa wanamkemea walisema, anakuita mwana, anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Waliokusaliti. Haleluya.
Amen.
Na yeye akatupa mavazi yake, na mavazi yake ya kuombaomba aliyatupa akijua hatahitaji tena. Ukikutana na Kristo, kila kitu ambacho ulikuwa nacho kabla ukutane na yeye unafaa utupe. Kama ni chinyengo dada, tupa. Misangwa tupa. Miseve tupa. Udaku tupa. Masengenyo tupa. Tupa budamba. Tupa roho chafu. Bwana Yesu asifiwe. Usikutane na Yesu tena ubakilie tu na hiyo uzinifu umeficha hapa. Hapana, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mavazi machafu ambayo yatupasa asubuhi ya leo tupate kuiachilia, tupate kuitupa chini ya miguu ya Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupa uchawi, tupa vihoho, tupa roho ya wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikutana na Yesu hauwezi penda hiyo maisha ya aibu ambayo ulikuwa unaishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Akasimama na kumwendea Yesu. Karibia Yesu akufungue macho ya kiroho ili uone mbali, ili uone wanaokutesa, ili uone mema ya Yesu aliyetupangia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamuuliza, nikufanyie nini? Haleluya. Mara mingi tunaulizwa na watumishi wa Mungu, umeitwa hapa mbele ufanyiwe nini? Wewe utakuja na uanze kujieleza, oh pastor, unajua amekuuliza akufanyie nini? Wewe unajua tu mgongo ndio shida. Unaficha, unasema ni kichwa. Unajua tu wewe ulienda ukarukaruka huko nje, umeleta idakanyi, unaulizwa, unasema ati pastor ati mguu. Sasa wanang'ang'ana na mguu na wewe unajua shida ni nini. Sema tu kweli, mimi nataka kupona. Shida yangu nilienda nikatembea vibaya, naomba msamaha. Mungu anasikia, na Mungu yeye huponya kila mtu na kusamehe kila dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Borako tu u tayari kumrudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu akasema, enenda zako, imani yako imekuweka huru. Yaani hakuponywa tu, bali aliokolewa pia, na akapata kuona, na hapo hapo akamfuata Yesu. Dada yangu, wakati unapona madhabahuni, rudi madhabahuni, toa shukrani yako madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapona kanisani, kuja mtumikie Mungu. Tumikia Mungu kwa hali zako zote. Tumikia Mungu hata na ajira yako. Tumikia Mungu hata na fedha zako. Tumikia Mungu hata na wakati Wakati tunapata tunarudi kukaa milangoni. Nilikuwa nataka bibi, si nilishapata. Nilikuwa nataka bwana, si nilishapata. Wacha nikwambie, chenye kilipatikana hapa kinalindwa na hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Tupigie Kristo makofi. Yesu ukikutana na yeye, Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni nani, hata kama wanakuitanga tu wewe ni shida, wewe ni taa, wewe hauwezi oleka, wewe hauwezi fanya kazi. Wakati unakutana na yeye, anarekebisha kila kitu katika mwili wako, anakufanyia repair. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, hata kama sehemu zako za ndani zimeoza, hata kama ni mapafu yameoza, hata kama ni maini yameoza, hata kama ni matumbo yako na itilafu, wakati unakutana na Yesu ana renew, anakupea spare part ambaye iko mbinguni. Tuko na spare part. Dada, wacha kuugua. Umejaribu daktari imekataa, umejaribu mganga imekataa. Jaribu Yesu uone kama itakataa. Jaribu Yesu uone kama kutakuwa na defect tena. Jaribu Yesu uone kama hiyo maini haitarudi fresh. Yeye ni Mungu muumbaji. Mbona asikuumbie maini mapya? Mbona asikuumbie roho mpya? Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Yesu, ulikuwa mtu wa kukasirika, mtu wa machungu, umekutana na Yesu. Dada, badilikako. Ndugu, badilikako, acha mtolio, kwa sababu umekutana na Yesu. Wewe ni kiumbe kipya, lazima sasa urekebike. Wanapokufundisha kubali kurekebika. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unafura 2 weeks, hautaki kuongea kwa nyumba, umekutana na Yesu, achilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukatupumbaza siku ya Jumapili, usije ukadansi ukaimba ukatufurahisha, lakini ukifika nyumbani, ndugu, ukifura, hata society inajua ndugu huyo naye tunamjua. Waachane na hiyo tabia. Wewe ushakutana na Yesu, hali yako inafaa ibadilike, ukuwe mtu wa amani, ukuwe mtu wa upendo. Sio wakati unaingia kwa boma, mama anajua ndio huyo simba amefika, watoto chini ya vitanda. Hapana. Ndugu, kwako na furaha, ndugu, kwako na upendo kwa mama, ndugu, saidi yako watoto wako, someshako watoto wako. Sasa tayari umeshakutana na Yesu. Wacha kusomesha watoto wa Namwandu, wacha kusomesha watoto wa wenyewe, wewe somesha wako na Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekataa hiyo vitu ya kunyamaziana kwa nyumba mwezi. Ukitaka maji unaandikia mama maji, unaweka hapo karatasi. Mama akitaka pesa ya chakula anaandika pesa ya Bwana Yesu asifiwe. Dada na ndugu, tumeshakutana na Yesu, tunafaa tubadili mienendo yetu, tunafaa tuongee. Sasa kama mnataka kuandikiana barua kwa nyumba, na bubu wafanye nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto wanawashangaa, mpaka watoto wameanza kuongea, mama na baba sijui wanachezanga kalogo, hawataki hata kuongeleshana, sijui shida yao ni nini. Ndugu dada, umeshakutana na Yesu, lazima ufunguke macho ya kiroho kama Bartimayo mwana wa Tomaso. Lazima uwe kiumbe kipya, lazima ujue kutunza mzee, lazima ujue kutunza mama. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 16:25 to 26. Dada utatusomea. Wakati unakutana na Yesu, badilishaka hata kutembea. Tulikuwa tumekuzoea unaenda kama sijui staili gani. Tembea tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Dada, juako kuongea. Wacha kutupa maneno 2000 for 5 seconds. Wewe umekuwa ready ya mrembe the whole night, unataka usomee mzee. Ushakutana Hata maongeo. Hiyo muda unaharibu kuongea the whole night. Piga magoti, ita. Bwana Yesu asifiwe. Dada tusome.
Matendo ya Mitume 20 kuanzia
5.
5 na 26 inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakiomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo na Sila waliposhikwa walianza kuomba na kumshukuru Mungu kwa kila hali. Dada, wacha tu ya kupate saa hii, wacha tu kushikwa, wacha tu shida ikupate. Kila community itajua hapa, umesikia yako, unajua yako, badala uombe, badala ushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka utangaze habari zako tujue, unataka utangaze shida zako tujue. Paulo na Sila hawakutangaza shida zao. Waliposhikwa walimshukuru Mungu kwa kila hali. Walikuwa wanaomba na kumsifu mpaka usiku wa manane, walikuwa tu wanaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi usiku wa manane ndio unataka sasa ung'ang'ane na duvet. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unataka ujoroshe, ndio unataka ushukuru mwenye kujenga, thank you.
Amen.
Wacha sasa nivurute. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa manane sasa ndio uko busy na vitu ambavyo havifai. Mwingine ako kwa movie za Nigeria anaona, mwingine anaona vitu visivyofaa, mwingine anaona vitu visivyofaa kwenye simu. Wacha nikwambie, usiku wa manane yamekupata dada yangu, ndugu yangu, amuka, paza sauti yako, mshukuru Mungu kwa hiyo hali, hata kama ni mauti. Ambia Mungu, Baba, imekupendeza iwe hivi, mimi ninakushukuru kwa kila jambo. Wewe ndio umenipea na wewe ndio umechukua. Pokea sifa na utukufu. Dada sasa ndiye anataka kulia, dada sasa ndiye anataka sijui. Wacha nikwambie, utapata mtumishi wa Mungu anatoka mkutano mkubwa kama huu na anakutana na pigo huko nyumbani. Wewe unacheza na watesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe mshukuru Mungu. Paulo na Sila walipaza sauti usiku wa manane, wakamshukuru. Wafungwa wenzao walikuwa tu wanawasikiliza. Sisi tumefungwa, badala tuombe Mungu, lakini tunafurahia shida yetu. Yaani tumetosha. Mimi hii pressure yangu, mimi hii miguu yangu yenye inachomekanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hii hali yangu, hii hali yangu hii ni yako wapi? Hiyo ni hali ya mapepo, hiyo ni hali ya mapepo na shetani na wachawi. Hao ndio wanafaa wabebe mizigo zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pigi yako Yesu makofi. Mimi nilikuwa, haleluya. Mungu amenisaidia, nimepata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nafaa nivae viatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wachawi wanaharibu watoto wa watu, wanafanya watoto wa watu wanatembea tembea tu. Mtoto mwenye sahi angekuwa university, mtoto mwenye sahi angekuwa kwa kazi yake kwa town huko. Wanapumbaza, wanafanya tu anakuwa chizi. Wewe unafikiria mchawi ni mtu mzuri wa kuentertain? Bwana Yesu asifiwe. Ati unataka uombe dakika 3 na ulale, ati juu kunanyesha, Mungu ametubariki na mvua. Katika huo mvua, amuka, paza sauti yako. Usiku wa manane ikinyesha, mchawi hutoa manguo yote, na yeye huenda kazi yake ya kila siku. Lazima aende afanye wajibu wake wa kila siku, lazima aende aabudu miungu yake, lazima azunguke kwa hiyo mvua na hiyo baridi, akiharibu nyumba yako, akiharibu huduma yako, akiharibu mume wako, na wewe unataka kupishana na marehemu kulala.
Dance. Wewe unataka kucheza, wewe unatumia muda mwingi kwa simu, unatumia muda mwingi kulala, ati unashukuru mjenzi mwenye amekujengea nyumba mzuri. Dada, amka uombe, paza sauti yako usiku wa manane, liite jina la Bwana. Mtafute Yesu kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtafute Yesu kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kufurahia shida yako. Panguza kanisa uone kama huo mgongo utakuuma tena. Haleluya. Mgongo, mgongo, mgongo yangu hii, mgongo yangu hii. Wewe hata una deny mzee ati mgongo wewe, panguza kanisa. Mungu akufungue. Yeye ni mwaminifu. Yeye sio Mungu anayepakua. Yeye ni Mungu kwa wote. Mungu kwa waliotengwa, Mungu kwa walioachwa na kukataliwa. Yeye atakuokota na kukusaidia. Wewe unacheza na Mungu. Yeye sio kama mko wako aliyekuahidi na akakutoroka. Mungu akisema amesema. Hakawii na achelewi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaliita jina la Bwana usiku wa manane, ghafla bin vu, nguvu za Mungu zikashuka pale gerezani, likatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ako na nguvu. Mchawi asikushutue, mganga asikushutue. Mungu wetu ako na nguvu. Yeye nguvu yake inapasua bahari, nguvu yake inapasua miamba, nguvu yake inakomboa miji, nguvu zake zinaponya watoto wetu waliojeruhiwa, nguvu za Mungu zinawafungua. Waume wetu wasio na ajira, nguvu za Mungu zinawapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaliita jina la Bwana na tetemeko la ardhi likashuka. Bwana Yesu asifiwe. Pale gerezani ikatikisa misingi ya gereza. Haleluya. Wewe ita tu Yesu. Amka hapo tu saa 6 mpaka tu saa 9 ukipepea katika hali ya anga, ukiambia Baba tenda, Baba tembea, tembea kwa maisha yangu, tembea kwa hii boma, kuanzia kule juu mpaka kule chini, furuga kila madhabahu, furuga kila misingi ya giza, kila mbinu za uchawi. Baba furuga, Baba tembea. Wanaojiita nyajuani katika huu mji, kila vibarakala, kila wote waganga, kila wote walio na miungu, Baba furuga, achilia pawa Yesu. Dada, sikufichi, unaenda kufikishwa kwa chifu, lakini ukifika kwa chifu usikose kujieleza. Haujaua mtu. Haleluya. Utasikia tu akisema watu ni kuuaua tu vitu za Mungu, vitu yenye imeumbwa na Mungu pia watu wanaua tu. Dada, ukipata ua. Bwana Yesu asifiwe. Ua kwa maombi, zitatoka zitapakae, zikose mahali ya kuingia. Baba, fagia zote na Yesu atatenda. Yeye ni mwaminifu, yeye si mwanadamu aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati malaika alishuka gerezani, malango ya gereza yalipata kufunguka. Haleluya. Pingu zao na nyororo zao zote zilikatika, lango la gereza kuu likafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposhuka anatetemesha miungu ya kwenu, anatetemesha hiyo madhabahu, anaondoa hiyo vifungo iliyokufunga, anaondoa hizo nyororo zote za kufunga boma lako, anafungua malango ya baraka na uzima wa milele. Anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unacheza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumpigie kwa Yesu makofi. Niko naenda haraka kwa sababu nimeambiwa tuko na muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Dada, wacha kuchoka. Wacha kuchokea hali yako. Unasikia? Dada, unalalamika ukilaumu.
Pea neno, soma neno, omba, jitoe kwa kazi yake. Hakuna siku Mungu atakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema muombe mtapewa. Usipoomba huwezi pewa. Bisheni mtafunguliwa. Lazima ubishe. Mtafuteni mtapata. Lazima utafute. Dada, usikae tu hapo. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Umekaa tu dada, hata kuombea chakula hujui. Hata ukienda kulala uombi, wewe unalala tu. Kisha lala unafukuzwa na vitu kwa usingizi. Unanyongwa na wewe ni mama kanisa. Acha nikwambie Bwana, amuka. Liite jina la Bwana usiku wa manane na yeye atakulinda. Ati sasa nimalize tu hiyo masaa yote nikiomba usiku na mimi nakuanga mtu wa kazi. Acha nikwambie, omba Mungu. Shida haijui kama uko na kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
John 11 1 to 7.
Tasoma. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro mwana wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Neno la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Haya, piga yako Yesu makofi. Hiyo ni aligurua area hapa, tupe Yesu yake. Apokee sifa na utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alimpenda sana Lazaro pamoja na dada zake Mariamu na Martha. Haleluya.
Amen.
Kasikia ni mgonjwa, lakini alikawia kidogo kufika. Wakati mwingine unapokuwa na shida, mchungaji akawia kukufikia, usilalamike, usinung'unike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kuna sababu, labda ni Mungu ametaka achelewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatimaye atakufikia wakati alimfika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata Lazaro ashazikwa. Haleluya.
Amen.
Andika mpaka 44, from 17 to 44, utaandika chini, utasoma ukiwa nyumbani. Alipata Lazaro ashazikwa baada ya siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ukizika mtu after 4 days atakuwa tu mzima.
Hapana.
Yaani mwili itakuwa sawa.
Hapana.
Lazima mwili utakuwa umeanza kuoza, lazima akuwa ananuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yangu, haijalishi hata kama unanuka. Haleluya.
Amen.
Hata kama hali yako imeshinda chanjo ya daktari, hata kama hali yako imeshindwa ganga ganga za wanasayansi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kama mume wako hakuangalii, hata kama mama alikutoroka, mimi siwezi kaa na wewe, hauna kazi, huwezi jituma, wanaume wenzako wanajituma, wewe uko tu. Ati pasta, pasta, tutakula hiyo Biblia. Mtumishi wa Mungu, Yesu anakuja. Hata kama uliachwa ukatengwa, Huyu amezaazaa tu kwa miji, ako na watoto 6, kila mtoto na baba yake. Dada yangu, haijalishi. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya jua chochote kinawezekana. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo labda ulifanya kabla hujaokoka, sasa hivi umeokoka, inakushinda uanzie wapi? Dada, tulia, anza na Yesu, kutana tu na yeye, atabadilisha hali yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mzuri. Yesu si kama nyanya yako. Yesu ni mzuri, atakusaidia. Haijalishi huduma yako mtumishi wa Mungu imevivia. Wachana naye, omba Mungu, tulia. Yesu aka anakuja, atakufikia. Hali yako ya afya imedhoofika, wamekuombea mpaka hata wewe mwenyewe umepoteza tumaini. Kila wakiomba wewe tu ndio unaangukanga kanisani. Dada, Yesu anakuja. Umezaa wasichana na kila msichana ako na mtoto, na wako tu kwa nyumba, kwa boma hapo, ni wadogo. Wewe ukienda soko, rebe rebe, watoto wake hawana adabu. Dada, tulia, tulia, tulia. Hakuna mama mwenye akili timamu ataambia mtoto enda upate mimba huko nje. Ndugu yangu, haijalishi wamekusema venye uko na suti moja na wewe ni pastor. Mtumishi, tulia. Hii mavazi ni viraka huko mbinguni. Haleluya. Haijalishi dada, unakujanga tu na slippers kanisani. Wewe kuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliendanga tu tukiwa vijana kwa kanisa bila viatu. Na tulikuwa tu tunatumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hauna hauwezi iba. Nilianza nikisema shukuru Mungu kwa kila hali.
La hali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi wa Mungu unapitia. Mama mchungaji anakutusi the whole night. Hauna mtu wa kuambia. Nani atakuamini pastor? Nani ataamini ukikuja kusema shida yako? Mtumishi, tulia. Mama ameteswa na mchungaji. Hawezi ambia mshirika. Wewe uambiwe tu hapa habari za pastor, utakimbia nazo speed ya 120. Haijalishi hata kama umefika mwisho. Wakati unakutana na Yesu, anabadilisha kila kitu. Anakufanyia correction. Anafanya kitu inaitwa msako. Anaanza kutembea kuanzia kwa boma huko juu, anaingia kwa gate mpaka kwa nyumba, anapitia kwa mzee, kwa mama na watoto. Yaani Yesu akiingia mahali anatenda mema, hata kwa mifugo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unacheza, mchawi tu arogee ng'ombe yako, iwezi shika mimba tena. Na hata ikizaa watoto, maziwa inaanza kuvimba, kwa sababu wanarogea hapo wakinyonya usiku wa manane. Mungu atafanya msako, ataondoa hiyo mapooza mpaka kwa ng'ombe zako. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha mchawi ajaribu kukuja kupandia ng'ombe ya kifarasi, ataanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu akianza msako anatembelea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine sisi ambao tuko karibu na Yesu kama Martha, huwa tunasema kwamba Yesu, mbona umeniacha? Kama ungekuwa hapa bwana wangu kazi ingeisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda Yesu alitaka hiyo kazi ishe, Bwana akujeko kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajueko Mungu. Akishajua Mungu abarikiwe na kazi nzuri ya ile, na atakuwa na abudu na Mungu na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Sumbua mpaka umechoka, apateko hiyo ujauzito, asikiako shida, akuje kanisani amwabudu Mungu, ajue maana ya ibada ni nini, atoke kama amepata adabu, aende asome vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaiona msichana amepata ujauzito, amerudi amezaa, ameenda shuleni, sasa ndiye amefanya vizuri, na alikuwa anakusumbua, hata ukifunga na kifuli nje atatoka kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna shida zingine ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo Yesu. Dada, wacha kucheka mwenzako ati mimi watoto wangu wazuri, discipline, wanaabudu Mungu, na wewe unajua umewachanja chanja madawa, wawezi shika mimba, umeshindilia family. Mtoto wa class 8 form 2, endelea kuua mtoto. Usifike hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka tena. Saa zingine tunatiwa moyo na mtumishi wa Mungu. Shida zetu hizi Mungu anaenda kutusaidia, ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tunaona pastor naye ananitianga tu moyo, yeye anaweza. Pastor ashaipitia yako hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Unapoambiwa neno na mtumishi wa Mungu, so long as ni sawasawa na neno la Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, mimi ndiye ufufuo na uhai. Yeyote aniamini hata kama amekufa ataishi tena, na yeyote aishie sema, Bwana kuja uone. Yesu akalia. Dada, haijalishi hata kama wewe ulitoka kwenu ukaoleka ukarudi, umri imeenda. Sasa bibi za ndugu zako wameanza kukuona kama tishu, kwa sababu uko na watoto wako hapo, wanaume watataka shamba na pia hawajui watakuzika wapi. Tulia, nimekuja kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wanadamu, wanaona kama wanadamu, hao sio Yesu, hawajaona kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaanza kuita majina mabaya watoto wako. Kondo, mtoto hata si mwizi, kondo. Yaani ndio watu wawachukie, watoe kwa mji. Dada tulia. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Yesu kila hali itabadilika. Yesu aliuliza tu, mmemweka wapi? Mmemzika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akasema, Bwana kuja uone. Akalia. Wakati tunateseka, Yesu hulia. Wakati tunaumia, Yesu hulia. Wakati tunahuzunika, Yesu hulia. Akilia utabaki hivyo tena? Atachukua hatua. Hatua ya Yesu ndio hii. Yesu akakaribia lile kaburi la Lazaro akihuzunika. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, liondoeni lile jiwe. Martha dada yake akasema, kwa sasa ananuka, kwa maana amekufa kwa muda wa siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Piga hapo Yesu makofi kwako. Mpendwa, hata kama wakwenu hawakutaki, kama wakwenu walikukataa, kama mume wako alikutenga, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unakuanga topic hapa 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 hapa. Nimekuja kukuambia kwamba hiyo ni maneno ya watu, hiyo ni tabia ya watu. Tabia ya Yesu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasema mchana, usiku watalala. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine Kristo tayari amefika kuleta ukombozi, lakini sisi walokole hatuamini. Imani iko mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, nimekuja na habari njema ya Kristo ya kwamba amini katika hiyo hali yako hiyo na uone utukufu wa Kristo. Akasema, liondoeni lile jiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaliondoa lile jiwe mahali lilikuwa limewekwa. Akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa Sikia, akasema sala. Haleluya!
Amen.
Lazaro akaita Lazaro, njoo.
Amen.
Ninakuita asubuhi ya leo kwa jina la Bwana. Ewe uliyetengwa njoo. Ewe uliyekataliwa njoo. Ewe unayesema na kuita kwa jina la Yesu njoo.
Amen.
Waliyekutupa njoo. Waliokuacha njoo. Waliokutesa Yesu anakuita katika jina la Bwana. Umekuwa mkoko, umerudi na watoto wako kwa boma, uko kwenu dada, nakwambia Yesu anakuja. Yesu hatakuacha. Yesu anaenda kukusaidia. Hao watoto watakuwa wafalme, hao watoto watakusaidia, hao watoto watakujenga, hao watoto watakukomboa, hao watoto watakusimamisha. Anaitwa Yesu. Wakati anashuka, mbingu linashuka naye, kila hali inabadilika, kila merikebu inatoka, kila vizuizi zinaondoka, kila vifungo zinaondoka, kila mazingaombwe yanatoka. Dada, wacha kulia, Yesu anakuja. Dada, wacha kuomboleza, mtumishi, wacha kuomboleza, Yesu anakuja. Hatukukuwa na jina, tulikuwa tumeachwa, tulikuwa tumetengwa, tulikuwa tumesahaulika, lakini Yesu ni nani? Mungu anakupa ujumbe uende uhubiri. Unapoenda kusema, unaambiwa sema nikusemee. Anaitwa Yesu, yeye hatakuacha. Dada, wacha kulia, dada, wacha kuomboleza. Liita jina la Bwana, mwite asubuhi, mwite mchana, mwite usiku, atakuitikia. Baba, wacha kubabaika, wewe ita Yesu, yeye atakushughulikia. Mama yangu, Yesu ni mzuri. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yesu ni mzuri. Nakumbuka nikiwa kijana, kila makosa ilikuwa inanipata, ni sijakuwa fulani ndiye amefanya. Hata nilipochukuliwa nikapelekwa Nairobi, nikapelekwa kusomeshwa, nasikia tu ati wanasemanga ati bado unafanya, na wakanyamazia, wakanificha huko. Mungu ni nani? Sasa unasikianga tu mumeonako fulani, mumeambiako fulani shida. Dada, wacha kulia, dada tulia tu, nimekuambia tulia, Yesu anakuja, anaenda kukusaidia, anaenda kukushughulikia vile alivyomshughulikia Bartimayo mwana wa Tomaso akapata kuona, anaenda kukushughulikia vile alivyomshughulikia Paulo na Sila, akakata nyororo zao, akakata hizo pingo. Hey, Baba ni mzuri, anaenda kukushughulikia vile alivyoshughulikia Lazaro, akamtoa kwa kaburi, alikuwa akamuita na akapata kufufuka. Akasema liondoeni jiwe, wakaliondoa jiwe. Akaita Lazaro, Lazaro akakuja, akasema mfungueni sanda. Dada, wamekuacha, tulia my sister, hakukuwa wako, walikutenga wakakusema tunanuka. Tulia, wako hataona hiyo unuko, yeye ataona upako. Aliye wako hataona upofu, yeye ataona kuona. Aliye wako hataona nyororo, yeye ataona ufunguo.
Amen.
Anaitwa Simba wa kabila la Yuda, mkombozi wa waliotengwa, dada kwa walioachwa.
Amina. Amen.
Yeye ni baba kwa walioachwa, baba kwa yatima, mke kwa wajane, mume kwa wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waacha kulia, simama kwa miguu yako. Kuanzia leo hatulii. Sema sitalia, sema sitalia, sema sitalia, sema sitalia, sema sitalia, sema sitalia. Nataka kukuona ukikataa. Kataa hiyo machozi, dada, kataa.
Maombi ya imani.